Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Kwa hiyo maharage bwana yashawiva. Yaani wewe utake usitake maharage yashawiva. Wewe tu kaa kushoto, tupa taulo ili maisha mengine yaendelee. Naamini kabisa kwamba hakuna mwana Simba saizi ukimwambia swala la Mo atakuelewa. Lakini kwa wale ambao wenye uweledi na wanaofuatilia Simba yao toka yeye aingie Simba mpaka sasa, Simba kweli imepanda renki mpaka nafasi ya 5 barani Afrika kutoka nafasi ya 80 nao. No doubt ni ukweli ambao hujafichika. Hata ligi yetu imepanda kwa sababu yake. Kila mtu anajua hiyo. Lakini pia yeye Simba imempandisha chati kutoka alipokuwa mpaka sasa alipo. Kwa pia naye kafaidika na Simba na bado anafaidika na Simba, na kilichoniuma kaanzisha kuzalisha bidhaa kupitia logo yetu bila sisi wana Simba kujua. Hapo ndo pameniuma zaidi. Lakini mpaka leo wana Simba wengi hawataki kulijaji. Sisi tulilijaji hilo. Lakini bado tukaonekana kama maadui. Lakini kwenye ukweli sasa tulikofika tunasema tuna Simba sasa hizi, Simba ngano tunayo ambaye Jibika izungumzia. Hicho kiroba sisi tunacho nyumbani. Yaani mtu anaotaka hicho kiroba sisi tunaweza tukamletea. Tunacho nyumbani kwa ushahidi, kiroba ambaye kishatumika ngano yake. Mimi mwenyewe nimeshangaa. Hicho kiwanda kiko wapi? Nyinyi mnakijua kiwanda kilipo wana Simba? Ambaye sasa hivi ndio mdhamini wa Simba Queens. Yupo pale. Simba ngano tunayo. Akati kampuni haijaanza, manake yeye anatakiwa azalishe bidhaa zake kupitia logo ya Simba wakati kampuni tayari. Si ndio maana hisa? Sasa hisa bado, mgawanyiko bado haupo na Simba wewe hujaingia kuwa kama kampuni. Leo unaanzaje kuzalisha bidhaa zako kupitia logo ya Simba? Mamlaka yao kakupa nani? Sio anatuibia mali yetu. Manake tayari Simba alichosema kainunua, inaonekana kwa ndani kweli Simba kashainunua. Lakini kwa huku nje sisi hatujui kama Simba kainunua. Sasa kabla sasa hakujafika huko kote, majibu yamepatikana hapa. Kuna waraka kashapeleka kwa CEO kwamba saini ili kile anachoendelea kukitoa kifanyeje kilipwe, na kile alichotangaza bilioni 87 akatumia, na ile bilioni 20 ikiwepo sehemu. Bilioni 20 hiyo umeweka akaunti gani? Hiyo bilioni 20 umeweka akaunti gani? Kwa sababu Simba wanatumia akaunti ya NMB, ndio akaunti yetu ambayo tunalipia sisi ada na kila kitu. Hiyo bilioni 20 kaweka akaunti gani? Kwa sababu aliitisha press na akasema akaunti na milioni 20 naitoa na iweka akaunti binafsi. Mchakato ukikamilika naitoa pale na ingiza huku. Leo bilioni 20 inaonekana iko sehemu ya matumizi ya Simba. Simba Company Limited tayari. Kama sio wizi huo. Kwa hiyo mwana Simba yote ambaye atatuchukia sisi aendelee kutuchukia. Mimi binafsi sina kanuni ya kumuogopa mtu. Mimi nitakuheshimu pale unaponiheshimu. Usiponiheshimu mimi napita na wewe. Sababu wapo kwa walikuwa wananichukia, sasa hivi tunasalimiana na tunaongea vizuri tu. Kwa hiyo mshabiki wa Simba yoyote anaosema kwamba mimi chawa, nishapewa hela sijui na Mangungu, nimepewa hela sijui labda na Try Again, au nimepewa hela la na Magoli, basi na wewe nitafute mtu wako ambaye kwenye Simba unaona na umatemate, na wewe uende akakupe hela. Sisi tuwe sawa? Mimi nalipwa. Na wewe nitafute mtu unamuona wewe na umatemate naye akupe hela. Kwa sababu kuna mapindi tuliitisha press hapa hapa. Tulimtetea sana tajiri hapa. Ukumbi huu tulimtetea sana tajiri. Lakini tumemwambia angalia watu wako na waweka, piga chini. Kapiga chini. Karudisha watu wetu wale wale kule, kawachukua kawaleta huku. Baada ya kuwapiga chini wale. Kwa hiyo maana yake bado anatuchanganya sisi, unatoa nguo kichwani unavaa mguu mmoja. Sasa umefanya nini? Ile nguo umeiondoa? Kama ile ina ipe. Basi sio Simba Sports, kwa sababu mpaka sasa wewe ni mfadhili Simba. Wewe sio mwekezaji wa Simba. Uwekezaji Simba bado. Simba bado tunaendesha mfumo wetu kizamani. Hiyo bodi ya wakurugenzi ni bodi hewa, bodi kimvuli ambayo ina watu karibia 200. Hiyo yote maana wewe unawalipa. Kwa hizo pesa unazodai Simba si bilioni ngapi? Hizo ni pesa ambayo unawalipa wafanyakazi wako ambao wanasimamia pesa zako. Sio Simba Sports. Na kama kuna kiongozi kasaini ambaye katoka upande wa wanachama kasaini pesa hizo, huyo sasa tutadili nazo na pesa atalipa yeye na familia yake. Sio Simba Sports. Mimi nipo hapa. Mimi ni mwanachama hai wa Simba. Kama hizo pesa umesaini unazodai, ambaye wapo ambaye wamesaini, basi hizo pesa kama kasaini mtu ambaye kachaguliwa na wanachama, pesa hizo basi ajiandae yeye na familia yake kwenda kulipa. Ila Simba Sports Club hailipi hata senti 5 kwenye pesa hizo ambazo unazodai. Simba itabaki kuwa salama na wewe binafsi utabaki kuenjoy na Simba na pesa ambayo umezipata Simba na faida ambayo umeipata Simba. Lakini swala la madeni Simba sahau. Mwenzako Manji alidai bilioni 11. Watu wakamwambia lete nyaraka hiyo ambayo tumesainiana na wewe kudai bilioni 11 tukulipe. Manji mpaka anaondoka duniani.